Na Drama hapa. Drama anaamini ya masuala ya kuambiwa yeye sio baba wa mtoto hayaamini kwa sababu ya mahesabu ambayo anayapiga. Kwanza
Na yule mtoto alivyozaliwa ile shida alikuwa nayo.
alipata shida anasema ambayo ni lazima baba mzazi ndo aweze kumtibu, na ni yeye aliweza kumtibu.
Na aende akamtibie.
Alipona mtoto.
Ya, ilisaidia kwa kiasi lakini tulikosea, kwa hiyo ilibidi nirudie baada ya 40. Yes.
Ni lini mambo yalianza kuvurugika kwenye mapenzi yenu mpaka kufika hapa tulipofika?
Mambo yalianza kuvurugika ni pale tu aliporudi Dubai. Yes.
Na kwa nini hamkuenda wote Dubai kama yeye alikuwa ni ameondoka tayari ana ujauzito na ukiamini kwamba wewe ndio ulikuwa baba wa mtoto?
Sasa yeye ana njia zake na mimi nina njia zangu, siwezi kuforce kila sehemu kuwa naye, na ndio maana haukuwahi kuniona siku zote hizo. Mimi naamini katika njia zangu na yeye anaamini katika njia zake. Yes, yani mimi sikuamini kwamba siku moja mapenzi ndo aje au mimi yeye nionekane kupitia yeye. Hapana. Yeah.
Mlienda polisi, kulikuwa na shida gani?
Walienda polisi? Nani yeye Drama?
Nilienda au nilipelekwa?
Ulipelekwa polisi?
Ulipelekwa kumbe?
Yeah.
Ilikuwaje na kuna nini mpaka ukapelekwa polisi?
Hii issue ipo kisheria zaidi na mimi mambo ya sheria sio sana, lakini kila kitu kimefanyika mtandaoni. Nadhani wewe umeona, sister umeona hapo, si ndio? Yeah.
Kwa jirani ambaye hajaona, kwa kifupi kabisa, kwa sababu hatuingii kwenye sheria kuikosoa, ila tunasema tu
Yeah.
Sasa kujua ukapelekwa polisi.
sababu ambayo ilifanya upelekwe polisi.
Hichi kitu kinacho trendi na yeye ameongea juzi, mimi niko mikono ya sheria, lakini kesi yangu iko tofauti kidogo na hichi kitu kinachotrendia mtandaoni. Yaani kitu kilichokuwepo huku na kitu kilichokuwepo polisi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Yes, kwa hiyo unavyoona hata mimi hapa watu wananifuatilia sasa hivi, siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu kila kitu changu iko chini ya sheria. Yes, kwa hiyo siwezi kufanya kitu chochote.
I see.
Yes.
Bado unampenda? Sema ukweli kutoka moyo. Unajua usione kwa sababu umepelekwa kwenye vyombo vya sheria haya mambo yametokea, lakini kuna ile nafsi unasema pamoja na yote mimi bado nampenda.
No. Ndio. Hapana.
Kabisa.
Hapana, no.
Mapenzi yameisha.
No, siwezi kuzungumzia sana mapenzi yangu mimi na yeye. Yes, kwa sababu yeye kila kitu kaongea kashakiweka wazi. Tuheshimu tu kile alichokiongea. Yeah.
Na kabla mambo hayajafika
Tena yeye kaongea vizuri sana, mimi yeye kaongea vizuri sana, alitoka na mimi wapi alinirudia. Kwa hiyo kuna vitu nadhani unaweza ukaviona ukivichimba zaidi wewe mwenyewe kama mtu mzima. Unaweza ukaona tu kwamba alienda, alirudi, alinini, yes.
Na kabla hayajafika kwenye mtandao tayari, na maana hizi shida zilishaanza kifamilia ama nyinyi binafsi.
Sasa mimi hapa ni lawama nimepata nyingi kwa marafiki zangu, ndugu, kwa wasanii tofauti tofauti. Yaani kwa nini ulipost? Hii ni familia yangu. Hii ni vitu havihusiani na, yani hichi ni kitu changu mimi. Kuna watu hawajui. Leo watu wanasema muonekano wangu mimi. Mimi nimepungua kwa sababu ya hivi vitu.
Wanasema umepungua, haukuwa hivyo.
Yes. Yani sitaki kujaji sana, kuongea sana, lakini mimi nishapitia depression kwa sababu ya hivi vitu na yeye anajua. Yeye tayari kunikuta hivi na mimi sikumkuta huyu ambao watu nye mnasema brand sijui nini. No. Hapana. Huenda kwa wakati huo labda mimi nilikuwa brand kuliko yeye.
Kipindi hicho.
Huenda.
Kwani ulikuwa umeshaanza mambo ya muziki siku nyingi?
Mimi nilikuta niko Rebo.
Lebo gani?
Kuna Rebo ilikuwa huku, kuna tawi lake ila yenyewe iko Marekani. Yes, kwa alinikuta hapo.
Kaka Samani, ungerudi nyuma kabisa. Kabisa.
Alikukuta?
Alinikuta Rebo, niko Rebo. Kuna Rebo iko Marekani huku ilikuwa na tawi lake inaitwa Poa. Ndo alinikuta hapo mimi.
Kwa mambo yalikuwa oya oya mwanangu. Una shine, unawaka, eh?
Yeah.
We.
Maana kasema hivyo kwa sababu kweli kupitia kwenye mitandao unajua watu hawachagui cha kuzungumza. Wanasema kwamba labda Shu na Drama hawaendani, kwamba
Wanamsema tu. Ndio wanamsema mwenyewe, amesema wanamsema muonekano wake.
sasa anataka mjue kwamba yeye kapungua kwa sababu ya stress, msongo wa mawazo, mapenzi.
Ya mapenzi.
Jamani, mapenzi yanauma. Kifamilia mmeshaikukaa na kuona namna ya kuyamaliza haya mambo kabla hata ya kufika huku kwenye mitandao?
Nilikuwa naelezea pale hadi mimi kufikia kupost ili niweke sawa, na imani watu ndio wanataka kunisikia sana. Kwa nini nilipost? Tangia alivyoenda Dubai alivyorudi, ni alikuwa mtu wa kunikatisha tamaa, yani sio wa kuongea vitu vyetu kama tulivyo tunaongea. Mimi kama mtu mzima tayari nilikuwa nishaanza kuona mbona kuna vitu yani yes, mbona kuna vitu kama haviko sawa kabisa.
Haviko sawa.
Kwa mimi mwenyewe nilikuwa najiongeza, anaweza akaniambia maneno magumu ambayo mtu hawezi kumwambia mpenzi wako. Yes, kwa maana pale nilianza kuona vitu haviko sawa, ikaenda siku ndo nikaja nikamfumania na hizo message.
Kama alivyosema pale. Ya, niliachwa kwa sababu nilimfumania.
Kwa ufumania umefumania wewe, afu wacha umeachwa wewe.
Yes.
Umefumania message lakini.
Yes.
Za mapenzi.
Yeah. Yes, na yes, yeah, nilifumania message za mapenzi na huyo mtu. Sasa pale ndo niliingiwa na uoga, nikasema sasa kama huyo mtu ana mimba, inakuwaje? Kwa maana yake nilipata kisukari na mimi hadi kupungua hivi kuwa ni kila kitu.
Alikuwa anamwambia kwamba mimi nina mimba.
Kitu ambacho nataka watu niwaachie. Kairan ndo ilikuwa zawadi yangu kwake. Na hiyo ndo ahadi yetu sisi, na ndo maana ile mimba hadi leo kuiona imempitia vitu vingi ambavyo sitaki kuvizungumzia, ukute leo hata huyu mtoto asingekuwepo. Unajua? Yani nimepitia vitu vingi, nimepambana mimi. Kwa sababu kwanza nilikuwa nataka mtoto wa kike, nilikuwa nguvu sana kumwaminisha kuwa huyu ni mwanamke. Mimi nilikuwa sijui kama mtoto wa kike wa kiume, lakini kwa sababu nilikuwa namtaka mtoto azaliwe, nilitumia nguvu nyingi sana kumwaminisha huyu ni mwanamke, niamini huyu mtoto ni wa kike. Huyu mtoto,
Kwa hiyo mlikubaliana kwenye kupeana mimba kwamba tunapeana mimba tunakubaliana, si ndivyo hivyo? Haikuwa surprise, si ndio?
kwa sababu ndo msamaha wake kwangu wa kitu alichonifanyia.
Kwamba atakubebea mimba.
Kwa ile mimi ni zawadi kwangu.
He.
Mambo ni ya moto majirani.
Kashishi. Mambo ni makubwa. Kumbe zawadi ya mtoto. Kwa
Alafu
Kwa hiyo
aliahidi.
zawadi tena imegeuka kuwa shubiri.
yes, yeah.
Jamani.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kuona nimekisubiri kwa miaka 7, watu wa Temeke wanajua. Yes, nimekisubiri muda na nimepitia vitu vingi hapa. Hapa pia yeye na mimba hapa pia imechangia, pia nimepungua zaidi. Nimepitia mambo mengi, anakuambia tulikuwa tupo sawa, tukaja baadaye akanitafuta nini. Anasema message zile mimi nilikuwa namuomba picha za mtoto. No. Hapana. Sema tuheshimu maongezi yake. Kama mlivyosema mama ndo anajua zaidi.
Baba wa mtoto.
Yes, mama anajua zaidi, lakini kumbukumbu zangu mimi na kwa maneno alioniambia, sijui tuseme kurubuniwa au sijui tuseme ni nini, lakini nashangaa why mimi leo niko sehemu vitu, yani why mimi leo nimefika sehemu za sheria kama yeye mwenyewe aliniambia mimi mimba yangu. Aliniambia kila kitu.
Ila kuna
Bibi yangu mimi ilibidi pia kuna dawa dawa mila zetu ni naye aende akafanye na kila kitu. Yani kwa maana yake ni why mimi leo niko sehemu ya sheria, yani nimefikaje fikaje. Na nakumbuka Ijumaa ndo niliingia pale na nililala. Yes, yeah.
Polisi.
Na nikatoka Jumamosi. Kwa hiyo yani nikifikiria vizuri na mwenyewe anakiri katika interview yake, kwa sababu hata mimi nilikuwa naomba kule serikali waangalie zaidi pia interview yake, kwa sababu anasema ni kweli, na sitaki kuongea zaidi, mimi sitaki kuzidi kumjengea ubaya kwa watu. Yani alienda ilikuwaje, alirudi ilikuwaje, depression ilikuwaje, ila kwa watu wanaonijua mimi nimehama mji, yani mimi nilikuwa nakaa Sinza, nilihama kabisa karibu na watu, sitaki mitandao, situmii simu, sifanyi chochote. Yani mimi marafiki zangu ndo watu wa kunifariji. Nimepitia vitu vikubwa sana ambavyo Kairan ndo alikuwa mtu wa kuja kunifariji.
Huyo mtoto sasa.
Yes, so kama imetokea hivi naheshimu sana, naheshimu kila kitu ambacho amekiongea. Yeah.
Sawa. Uliniambia unataka kujua watu walijiuliza kwa nini uliposti yale mambo kwenye mitandao, lakini mimi nilikuwa nataka kujua nyuma zaidi, kwa sababu naamini kabla vitu havijafika kwenye mitandao, kabla huyu hajaongea kwenye interview, ni vitu ambavyo vinatakiwa vizungumzwe na familia.
Yes.
Kama mtu na mzazi mwenza, mtu na mpenzi, mtu na familia, kwa sababu mkishafika hatua ya kupata mtoto lazima mpaka familia zenu zinatambua uwepo wenu.
Sasa
Mmeshajaribu kuyasolve haya mambo na watu wazima, ama umeshawahi kuwashirikisha watu wazima mkakaa chini kabla ya kufika hapa mlipofika?
Kwanza mimi kwao sina mtu naongea naye zaidi ya dada yake. Na hata wakati amejifungua tulikuwa kama tuna wiki 2 hatuko sawa, dada yake ndo alinipigia video call hospitali. Yes, kwa kwao sina connection nyingine yoyote zaidi ya dada yake.
Dada alikupigia simu kukufahamisha kwamba mtoto wako ameshazaliwa
Mtoto amezaliwa, video call ni zile.
na akakuonyesha na mtoto.
Yeah. Kanionyesha mtoto, kanionyesha yeye. Sasa yeye hapo siko naye sawa kama wiki 2 nyuma.
Mmenuniana tena.
Yes, kwa hiyo mimi ndo nilimpigia, akawa apokei simu, akawa apokei, baadaye akaja ndo akaja kunitumia ile message niliyopost ile ndefu kwamba watu wanaojua baki kwa hivi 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 na hivi. Na mimi niliheshimu. Niliheshimu na mimi sikutaka sijui nijionyeshe mimi ni baba mtoto, no, haikuwa hivyo. Lakini kwa sababu pia na yeye alitoka katika makubaliano ambayo mimi na yeye tuliongea. Sawa, utaki watu wajue, si ndio? Naheshimu hilo sawa. Lakini kama hutaki watu wajue, kwa nini unataka watu wamjue baba mwingine?
Mambo ni mazito.
Mambo haya.
Mimi nina familia na marafiki, kwa sababu hadi namwambia Maimasa hivyo Kwamba sister fanya hichi na hichi. Nishafanya juhudi za kumtafuta yeye. Mimi sijakurupuka kufanya hivyo. Ningefanya miaka yote basi. Why leo? Kwa hiyo nilimtafuta, nilionyesha juhudi, nikamtumia message, voice note, anani blue tick, yani kama dharau. Piga simu, piga simu, na mimi nasumbuliwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ina jinsi kwangu, na mimi niliamua kufanya, nilisimama as a baba kwa wakati huo nilijua mimi ni baba Kairan. Kwa hiyo nilisimama kama baba kwa mwanangu. Yeah. Kwa hiyo sikuposti labda kurupuka, na mara zote nilizoposti nilikuwa namtafuta. Yaani si nilipost ikatokea viral ikaenda tofauti. Nilivyokuja kupost tena nilikuwa namtafuta, yani namtafuta hivi. Sema sasa kuna watu wanampoteza, yeye mwenyewe anajua. Yes, kwamba alikuwa na force habari yangu mimi ionekane ya uongo, alafu anapost watu wengine ionekane ya ukweli. Anaongea nao na naambiwa. Kwa hiyo so unanipanikisha mimi.
Ulisema mahusiano yenu yalikuwa hayajulikani zaidi ya dada yake. Lakini pia ulisema wakati mtoto anaumwa mpaka bibi yako ilibidi atoke alipotoka kuja kufanya tambiko na mambo ya kimila kwa mtoto ili apone. Bibi hujamshirikisha aweze kukusaidia kwa sababu bibi ni mtu mzima, kaona jua kala chumvi kabla yetu.
Sasa unajua alivyokuwa na mimba, nilivyoanza kuna vitu sivielewi, kwangu ilinijia ngumu sana kutangaza na mwanamke ana mimba. Hata mamangu alikuwa anajua na mwanamke ana mimba, ila hajui kama ni yeye. Ushanielewa? Nilikuwa sielewi mbele itakuwaje, na hichi kitu naweza kusema kimenisaidia kidogo. Kwa hiyo siri kabla hajaniambia mimi mwenyewe nilishaanza kuweka siri. Ushaelewa? Kwa hata bibi ilibidi nimwambie hamjui ni nani. Bibi nilimwambia mtu wangu amejifungua, inabidi ukamfanyie dawa hivi na hivi na hivi na hivi. Yes, kwa hata bibi hamjui ni nani.
Lakini baada ya haya kutokea umerudi kumshirikisha bibi kwamba ule mtu ambaye nilikwambia umfanyie
Ila
Ni mtu fulani.
dawa ni mtu fulani, lakini sasa hivi amenigeuka. Umerudi kumwambia bibi?
sasa yani hapa mimi ninapoongea sina simu ndogo, sina namba ya watu, sina namba mtu wote. Yani nimebahatika tu kuongea na mamangu basi. Kwa hiyo watu wengi sina mawasiliano yoyote, yani sina kitu chochote kile ambacho kitaniconnect na watu.
Simu kubwa imeenda wapi?
Sina. Yani simu yangu kila kitu kimeshikiliwa kule kwa uchunguzi zaidi.
Kasema kiko polisi.
Kwa hiyo sina kitu chochote, ndio mnaweza kuona pale siwezi kuposti, siwezi kufanya kitu chochote.
Au ulimtishia utavujisha video?
Yes. No, hapana.
Maana unajua mambo ya mahusiano ya.
Niseme kitu kimoja. Niseme kitu kimoja. Mimi namheshimu yeye na naheshimu na wanawake wote. Sijui unaelewa? Kwa sababu kama alivyosema ni mtu ambaye nimetoka naye huko chini. Kwa nini leo niwe sehemu ya kufanya vitu vyake hivyo vya ajabu ambavyo vinaweza vikamshushia kwa jamii? Kwa hiyo nisingeweza kufanya hivyo na siwezi kunyanyua mdomo wangu kumwambia yeye hivyo. Siwezi, yeye ananijua mimi sio mwongeaji. Siwezi. Siwezi kabisa.
Hatari sana.
Yaani kwa mimi kwa uelewa wangu mdogo ambao niliona ni pale watu wanamwambia sasa kama huyu sio baba mtoto si umpeleke polisi. Wewe ungefanyaje?
Sasa ndo ukapelekwa polisi, ndo uko polisi, kupelekwa na polisi.
Lakini kaja kusema ananijua na mimi mtoto pia aliniambia ni wa kwangu. Kwa hiyo mimi sijui kwa nini niko polisi.
Baba aliambiwa mtoto ni wa kwake, sasa hivi amemkubali, lakini kwa mambo uliyoyaona na ulivyosikia kakubali kwamba ule mtoto ni wa kwake.
Sijui sana kuhusu baba mwingine, lakini sijui sana, lakini ninavyosikia tu huko kwa watu wengine kwamba yule mtu tangia pale nilivyomtumiaga message mwanzo airudi kwake, lakini akurudi na moyo ule, tayari kuna vitu ashaanza kuona tofauti. Yeah. Kwa hiyo sijui inakuwaje, sijui. Yes, ndo mama na amesema yule ni baba yake, itakuwa ameamaliza, itakuwa baba anamlea mtoto wake sasa. Yeah.
Kwa hiyo sasa wakati tunakwenda kumaliza haya mazungumzo, drama tuseme, itoshe kusema kwamba umekubali yaishe. Kwamba kama umeambiwa mtoto huyu sio wa kwako, mtoto kapewa baba mwingine ambao kwa mujibu wa shuu yule ndo baba wa mtoto, na wewe umesema hutaki kuongea sana wala hutaki kuyakuza, umeamua yaishe.
Mimi nimeamua kuacha kwa sababu kama tukirudi tena kauli ile ile tutasema. Wanasema anayemjua mtoto ni mama, si ndio? Lakini pia na mimi leo ninacho cha kumwambia hapa kwamba damu ya mtu haichezewi. Sijui unaelewa. Sawa, mtoto anamjua mama, lakini damu ya mtu haichezewi. Na mimi kama ile ilikuwa ni zawadi yangu kwake. Ile ni zawadi yangu. Yaani ninaposema zawadi yangu jamani, sijui nisemaje. Yaani nieleweke, ile ni zawadi. Yaani kwa sababu zawadi, yaani sijui nisemaje. Ile ni zawadi, yeye anajua alipambana vipi Ile yani anajua alipambana pambana vipi hadi kila kitu kishindikane. Anajua, lakini ilikuwa maana ile ni zawadi. So sina cha kumwambia, lakini watu wengi naona wananiambia DNA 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 DNA.
Akifika miaka 2 unaenda kumpima akikubali mama.
Sasa mimi tu nataka nimuulize swali moja, ana uhakika tupime DNA au aliongea mbele za watu?
Kwa hiyo unamuuliza kwanza kabla hujachukua hatua.
Namuuliza ana uhakika? Na kama ana uhakika basi mimi nitaomba nichukue nafasi hii kumuomba mama yangu Waziri Gwajima anisaidie. Sina uwezo wa kwenda kupima hivyo vipimo vya DNA, nimeulizia, sina uwezo na uhakika ni mwanangu. Naomba mama Gwajima anisaidie, ila yeye akiwa tayari kupima. Kama hayuko tayari, mimi sitaki kuendeleza hivi vitu. Mimi ni mwanaume bado kijana na nguvu.
Na yule ni mtoto wako wa kwanza?
Wa pili.
Okay.
Naye mwingine wa kwanza anaitwa Salhati.
Mkubwa yeye.
Yeye ana miaka kama 6 hivi, na yeye alikuwa akiniona, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana watoto. Na yeye alikuwa akiniona naye ananiambia hapo suni tu mnakuwa watatu hapo. Suni tu mnakuwa watatu. Kwa hiyo yupo Salhati na nitamposti, ni mtoto mzuri, ana akili sana. Yes.
Jamani, huyo ni Drama na amezungumza kwa upande wake yale ambayo yalikuwa na majirani walikuwa wanatamani kuyasikia kutoka upande wa pili, lakini pia ameomba msaada kwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalumu, Mheshimiwa Dorothy Gwajima aweze kupata msaada wa kupima vinasaba kama mama mtoto atakubali, ili kuweza kuyamaliza haya mambo sasa, kwamba mama wewe si unaamini huyu si wa kwangu, basi twende tukapime tuyamalize kabisa, kila mtu aendelee na maisha yake kwa amani kama atataka.
Kama atataka. Lakini mimi kwa sababu pia yani nipo na ule upande wa watu wanaosema mpime DNA, tuko tayari kuchangia, na mimi kwa kuwathibitishia ili kuonekana sikukurupuka kwa sababu nilitaka kumharibia au kufanyaje, mimi niko tayari, lakini kama yeye anataka kupima DNA au aliongea, kama anataka kupima DNA basi mimi niko tayari na nina uhakika mtoto ni wa kwangu.
Sawa, turudi kwenye mipango yako ya muziki.
Ndio.
Ulisema wakati unakutana na Shu tayari ulishakuwa brand na ulikuwa kwenye management ambayo, kwenye lebo ambayo iko Marekani na hapa Tanzania ina tawi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi uko chini ya nani na unafanya nini?
Sasa kipindi nimepitia depression, yani mambo mengi yalisoma kwenye muziki. Hata ukifuatilia leo YouTube yangu, nyimbo ya mwisho kutoa ndo hii iliyotoka kuplay hapa ni Ashu. Yani baada ya kumwimbia yeye niliona kila kitu yani. Yes, kwa hiyo imenichukua muda na sasa hivi ndo tayari nilikuwa sasa naanza kuandaa project zangu, kufanya vitu vyangu, ndo linaingia hili tena lingine mbele yake. Yes, na nakumbuka wimbo mpya ambao tutaenda kusikia hapa, nimekuja kwa sababu hiyo kuu ya kuutambulisha. Yes, ni baada ya matatizo kutokea wote, nakumbuka nimerekodi siku moja, lakini tulitumia masaa mengi studio
Wewe na producer.
na producer na watu wote waliokuwepo, maana tulilia watu wote mle ndani. Tulilia kwa sababu nilikuwa nalia sana.
Wimbo unahusu nini? Kwa nini mlilia?
Kwa sababu watu wote nafanya nao kazi wanajua tulipotoka na yule mtu, lakini hadi nilivyoimba Ashu, kuna watu mimi walinikataa kabisa alivyorudi kwenye maisha yangu, lakini mimi nilichagua yani mimi nilichagua njia zangu, sikuchagua watu.
Ulikuwa ushauriki kifupi mwanetu.
Yeah.
Ulikuwa uambiliki.
Kwa hiyo studio ilikuwa ni vilio.
Treza aliamua kujiamulia mambo. Mkiwa mnashauriwa muwe mnasikia.
Kwa hiyo studio ilikuwa ni vilio.
Au sio?
Kwa hiyo studio ilikuwa ni vilio, tumelia sana. Ni wimbo mzuri sana, ni wimbo ambao unabeba kila kitu maisha yangu, na wimbo huu ambao mimi ndio umenifanya niwe sawa hivi saizi napiga story. Yes, lakini nisingekuwa sawa.
Ni kama ukatoa yale machungu na msongo kupitia ule wimbo.
Yes. Yeah.
Yaani hii tu inaonyesha inarudi kujibu lile swali la Umi ambalo wewe ulijibu tofauti, lakini mimi kwa ninavyosikia na hata jinsi ambavyo ukimuongelea Shu nikikutazama usoni, mapenzi tele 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 yanamwagika jamani. Au nimedanganya Umi? Wewe umepata jibu gani?
Asiwezi nikatolea ufafanuzi kwa sababu wakati mwingine nafsi ya mtu huwa anakinai kutokana na yale matendo ambayo anakuwa anafanyiwa.
Nafsi na utabiri unaingia.
Yawezekana ukawa unampenda mtu sana, lakini kuna kitu akikufanyia unaona kabisa hichi sio cha kibinadamu, kwa sababu mtu anayekupenda hawezi kupeleka polisi. Mtu yote anayekupenda, mkishafikia huko ujue mapenzi hakuna. Sio, unanielewa?
Sio kupeleka polisi, hilo la mtoto ndo zito.
Yaani ndo vyovyote vile. Yaani mtu anayekupenda lazima kwanza atakuonea huruma.
Lakini hata mara ya kwanza lilikuwa zito sana.
Ehe.
Mara kwanza lilikuwa zito sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu amlaze mara pema marehemu Dida.
Lipi?
Ni mtu alitumia muda mwingi sana kuniweka sawa. Yaani Mungu amlaze mara pema sana.
Ashishi.
Ametumia muda
Penzi la
Mambo kumbe ni
mwingi sana kuniweka sawa.
mashuhuda wengi.
makubwa.
Angekuwepo leo mimi nisingeongea hivi.
Alikuwa anajua kila kitu
Ni mtu alitumia muda mwingi kuniweka sawa. Mungu amlaze mara pema.
marehemu Dida.
Ya, yani ndio maana nitafuta vitu vyote lakini atabaki kwenye akaunti yangu. Ni mtu ambaye yani naweza nikasema hadi mimi kuwa hapa leo yeye pia alipambana yani kwa kipindi kile kuniaminisha vitu visivyoaminika. Yes, kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema huko alipo.
Kabla hatujaenda kusikiliza wimbo, wakati ndo tunaondoka pia tunaaga kipindi, ujumbe wa mwisho, chochote ambacho ulitamani kuongea hatujakiongea ama hatujakiuliza, lakini ulitamani kukitoa.
Yeah.
Tuko kwenye safari ya kupona. Inawezekana sio rahisi kwa sababu mambo hayajatulia, lakini walau kuna mambo ukiyatoa inakusaidia kupata amani ya moyo. Kuna chochote ambacho ulitaka kumaliza nacho?
Ujumbe wangu wa mwisho labda mi kwa Ashura Makailan. Yes. Mi namwombea amlee Kailan katika malezi yaliyo bora kabisa. Yes, akue vizuri. Yes, hiyo ndo furaha yangu kwake, ndo kitu cha kumwambia.
Anaitwa Drama na tunaenda kusikiliza wimbo wake mpya. Wimbo unaitwaje huu wimbo ambao ulifanya watu wote waliokuwa studio, kuanzia producer, muimbaji na wote waliomsindikiza watakuwepo na nyie mlikuwepo?
Yule pale.
Mlilia mjalia. Mkisema uongo mnapata dhambi. Mlilia mjalia. Sijaona sura za kulia hapo nyie.
Msilie na umo sasa.
Wimbo unaitwaje?
Huu wimbo unaitwa Ananionea.
Okay.
Yes, producer amefanya anaitwa J Drama. Yeah, yes, visual.
Ana jina kama lako?
Yes, wajina wangu kabisa, tunaona tunakubaliana. Ndio maana tumelia sana.
Okay.
Yes, yeah, ina visual hiyo, visual ameshoot anaitwa Traveler au Droid Studio. Yes, ni wimbo mzuri sana. Naomba mnisupport, sina chochote. Tangia nimetoa wimbo sijawahi kushare, sijawahi kufanya kitu chochote kwa sababu sina kitu chochote. Mimi mwenyewe nipo naangalia nguvu ya watu na nashukuru wana support. Naomba sana wanisupport, naomba sana wanisupport ili niweze kupata hela sasa bana boyo Mwananyamala.
Drama, asante sana kwa kufika, kuzungumza na majirani, kujibu yale ambayo umefanikiwa kuyajibu, lakini tunakutakia kila laheri katika kupambania mambo yako, kupona na kila kitu ambacho unakifanya.
Asante. Ndio. Inshallah. Inshallah.
Sawa.
Inshallah.
Na wakati wowote ukihitaji support ya majirani, basi tuko hapa. Hiyo ni kuzungumza.
Naweza kuongezea cha mwisho kidogo cha kumwomba Emma Kailan.
Sawa.
Mimi sina shida naye, naomba anisaidie afute kesi yake kule. Mimi sitaki yani chochote kwa sababu hata kuna watu wananiambia mimi sisi ndo tunaweza tukamfungulia kesi au tukafanya hichi, lakini mimi sitaki kwa sababu yeye alishaamua kufanya hivi. Naomba niache mimi niendelee na maisha yangu. Mimi bado kijana mdogo na nafasi nyingine, naomba niache niendelee na maisha yangu. Asiongee huku hivi kama kaniacha alafu hajaniacha. Naomba aniache, yani kwa sababu akienda kule akifuta kesi ndo atakuwa ameniacha mimi, naweza sasa nikafanya mambo yangu mengine na hata nisikia kumzungumzia. Yeah.
Umesomeka DJ Trezor. Si tunaondoka, lakini tunaondoka na wimbo mpya wa Drama Unanionea. Asante kwa kusikiliza Jirani Alhamisi ya leo tarehe 23 mwezi wa 7. Asante kwa kutazama kupitia YouTube, lakini pia utatazama kitabaki pale YouTube kupitia peji zetu Crown FM TZ, Crown TV TZ, kwa Mariam Kitosi, Umi Dishes, DJ Trezor, utaweza kuyaona kwa uchache haya ambayo tumeyazungumza hapa kwa siku ya leo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.